Mwenyezi Mungu ni mweza jua kila kitu. Sasa fa fil jawabi, na katika jawabu liqauli almu'tazilati, kwa neno la hao ndugu zetu wanaopinga, fa aqulu awalan, tunawaambia sisi tusojua kitu tunakwambieni, anna hadha al-i'tiqada, ukiwa wewe unasikiliza una itikadi ya kwamba maiti haombewi dua wala halipiwi deni lake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiwa na itikadi ya kwamba maiti hafungiwi saumu zake wala hahijiwi, wewe yukhalifu, unakwenda kinyume qaula rasuli, na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam almarwi, yaliyopokelewa an Abi Huraira, kutoka kwa sahaba Abi Huraira, radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Anasema nini Mtume? Msikize Mtume anasema, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu mtukufu hali ya kuwa nyie mnaomba mna uhakika hasa kwa mtajibiwa dua zenu. Mtume anasema hivyo, tuombe dua, ona pinga dua. Lianna duaa, kwa sababu dua ibadatun, dua ni ibada. Wal ibadatu, na ibada la yakunu, haiwi ibada, fa'iluha, mfanyaji wake, mahruman, akawa ni mwenye kuzuiwa, min thawabi, na thawabu. Hapana, Mwenyezi Mungu ukimwomba anakupa. Akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, anasema Mtume, inna rabbakum, hakika mola wenu, hayyun karimun, mola wenu ni mkarimu, yastahi, anaona haya Mwenyezi Mungu, min abdihi, kwa mja wake, idha rafaa yadaihi, atakaponyanyua mja wake huyo, yadaihi, mikono yake.
Wanamdai shekhe, walikuwa wakimdai marehemu na wanaodaiwa Maalim Rashid bin Hamdan, tunajua maarufu, tunamjua sote. Maalim
Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Muombeni Mwenyezi Mungu mtukufu hali ya kuwa nyie mnaomba mna uhakika hasa kwa mtajibiwa dua zenu. Mtume anasema hivyo, tuombe dua, ona pinga dua. Lianna duaa, kwa sababu dua ibadatun, dua ni ibada. Wal ibadatu, na ibada la yakunu, haiwi ibada, fa'iluha, mfanyaji wake, mahruman, akawa ni mwenye kuzuiwa, min thawabi, na thawabu. Hapana, Mwenyezi Mungu ukimwomba anakupa. Akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, anasema Mtume, inna rabbakum, hakika mola wenu, hayyun karimun, mola wenu ni mkarimu, yastahi, anaona haya Mwenyezi Mungu, min abdihi, kwa mja wake, idha rafaa yadaihi, atakaponyanyua mja wake huyo, yadaihi, mikono yake.
Wanamdai shekhe, walikuwa wakimdai marehemu na wanaodaiwa Maalim Rashid bin Hamdan, tunajua maarufu, tunamjua sote. Maalim.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا منهم آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. من كان محسنا فزد في إحسانه، ومن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته.
Mwenyezi Mungu ni mweza jua kila kitu. Sasa fa fil jawabi, na katika jawabu liqauli almu'tazilati, kwa neno la hao ndugu zetu wanaopinga, fa aqulu awalan, tunawaambia sisi tusojua kitu tunakwambieni, anna hadha al-i'tiqada, ukiwa wewe unasikiliza una itikadi ya kwamba maiti haombewi dua wala halipiwi deni lake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiwa na itikadi ya kwamba maiti hafungiwi saumu zake wala hahijiwi, wewe yukhalifu, unakwenda kinyume kaula rasuli, na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam almarwi, yaliyopokelewa an Abi Huraira, kutoka kwa sahaba Abi Huraira, radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Anasema nini Mtume? Msikize Mtume anasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu mtukufu hali ya kuwa nyinyi mnaomba mna uhakika hasa kwa mtajibiwa dua zenu. Mtume anasema hivyo, tuombe dua, au napinga dua? Lianna duaa, kwa sababu dua ibadatun, dua ni ibada, wal ibadatu, na ibada la yakunu, haiwi ibada, fa'iluha, mfanyaji wake, mahruman, akawa ni mwenye kuzuiliwa, min thawabi, na thawabu. Hapana, Mwenyezi Mungu ukimwomba anakupa. Akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, anasema Mtume, inna rabbakum, hakika mola wenu, hayyun karimun, mola wenu ni mkarimu, yastahi, anaona haya Mwenyezi Mungu, min abdihi, kwa mja wake, idha rafaa yadaihi, atakaponyanyua mja wake huyo, yadaihi, mikono yake.
Wanamdai shekhe, walikuwa wakimdai marehemu na wanaodaiwa Maalim Rashid bin Hamdan, tunajua maarufu, tunamjua sote. Maalim.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا منهم آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. من كان محسنا فزد في إحسانه، ومن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته.